Tangazo hili ndilo linalochukua nafasi ya kazi ya shule ya unyenyekevu tulikuwa tukiifanya, kwamba kuanzia Alhamisi kwa kupitia vyombo vyetu vya habari, radio na television, lakini pia kama mission tunazindua program maalum ambayo inatokana na uandishi wa kitabu ambacho kiko sasa hatua za mwisho kwenda mitamboni, kinaitwa Uzalendo na Falsafa ya Mamlaka. Uzalendo na Falsafa ya Mamlaka. Tunazindua programu hiyo kwa sababu kitabu hiki nimekiandika kikiwa kinajumuisha yale ambayo tumekuwa tukijifunza katika shule ya unyenyekevu, lakini sasa hii shule ya unyenyekevu inauendea ulimwengu wa walio nje mtaani. Na kimeandikwa katika mfumo wa lugha ya elimu ya uraia kwa watu wote, lakini ikiwa inajikita katika maeneo ya uzalendo na kuzitambua mamlaka na namna ya kuwa chini ya mamlaka katika viwango ambavyo tumejifunza katika shule ya unyenyekevu. Lakini kwa walioko nje ambao wako nje kwanza ya imani au wako ulimwenguni kabisa, hawajui lugha ambayo sisi tumejifunza, nimetumia lugha watakayoielewa wao, lugha watakayoielewa wao. Na kwa wakati kama huu, hii programu itachukua miezi miwili kuanzia Septemba na Oktoba, na itakamilika tarehe 1 Novemba, na itakuwa ni Jumapili. Tutakuwa tunatoa vyeti kwa sababu kuna kikosi maalum ambacho kimejifunza shule ya unyenyekevu, sasa kinakwenda mtaani field kwenda kutathmini unyenyekevu mtaani na uasi mtaani na kupata kujifunza vile walijifunza darasani, sasa wanakwenda kuhakiki uhalisia wake katika mazingira yanayotuzunguka. Kwa hiyo leo wale mliohitimu elimu ya nadharia ya unyenyekevu nitawapa vyeti vya kuhitimu elimu ya nadharia, lakini mnakwenda field na watuma kama Yesu alivyosema, kama Baba ulivyonituma na mimi nawatuma, na mimi nawatuma. Alafu mlete ripoti. Baada ya hapo tarehe 1 Novemba mtapata vyeti vingine vya kuhitimu, kwa sababu ile ripoti itakayokuwa imetoka huko ulimwenguni, wote kila mmoja atakuwa nayo na atakuwa na nakala yake, na hicho itakuwa ni kichocheo cha uamsho wa kweli wa kanisa kuwa na mwelekeo sahihi kabla ya unyakuo.